Karibu katika michezo ya Duniani Leo. Moja kwa moja tunaanzia nchini Japan ambapo msemaji wa serikali ya Japan leo hii amerejea kauli yake kwamba Japan na kamati ya kimataifa ya Olimpiki ya IOC zilikubaliana kufanya tathmini ya pamoja ya kuangazia athari za kuahirishwa kwa mashindano ya Olimpiki. Kauli hii imekuja wakati ambapo IOC imeshatangazwa kwamba imetenga kiasi cha dola milioni 800 za mkopo na malipo yaliyojitokeza baada ya kuahirishwa kwa mashindano. Japan bado ina wasiwasi kwamba kiasi hicho cha fedha hakitatosha kwa mahitaji yaliyopo kutoka kwa IOC na kuifanya nchi kukabiliwa na mzigo mkubwa wa gharama za kuandaa Olimpiki itakayofanyika mwakani. Ripoti za vyombo vya habari zinakadiria kwamba kuahirishwa huko kwa mashindano kunakochukua mwaka mmoja hivi sasa kulikosababishwa na janga la virusi vya korona kutatumia kati ya dola bilioni 2 mpaka 6, jambo ambalo linazua wasiwasi kwamba Japan inaweza kujikuta ikibeba mzigo wote wa kugharamia Olimpiki. Katibu wa masuala ya utamaduni wa Uingereza Oliver Dowden amesema kikao cha jana kilichofanyika kwa kukutanisha shirikisho la soka Uingereza FA, ligi kuu ya Uingereza EPL na ligi nyingine za Uingereza kumefanya maendeleo makubwa. Ameongeza kusema kwamba mipango ya kuanza kwa michezo lazima ijumuishe namna mashabiki watakavyoshuhudia michezo hiyo moja kwa moja. Wakati huo huo, naibu mkuu wa masuala ya afya wa Uingereza amesema kwamba kurejea kwa shughuli za kawaida nchini humo kutaanza taratibu na kwa uangalizi mkubwa. Ligi kuu ya soka ya Uingereza ilikutana siku ya Jumatatu kujadili mpango wa kurejea hali ya kawaida na ina matumaini kwamba hatua ya kurejea kwake ni ipo pale pale Juni 12 ambapo bado upo uwezekano wa michezo kufanyika bila ya mashabiki wakiwemo uwanjani. Kuna asilimia 99 kwamba serikali ya Italia itaruhusu ligi kuu ya soka nchini humo Serie A kuanza hapo Juni 13 kwa mujibu wa kiongozi wa kamati ya Olimpiki. Vilabu vya soka sasa vinarejea katika mazoezi na ligi imepangwa kuanza Juni 13 mara tu serikali itakaporuhusu. Ligi ya Serie A ilisimamishwa hapo Machi 9 huku timu nyingi zikiwa zimebakisha michezo 12. Rais wa kamati ya Olimpiki ya Italia Giovanni Malago amesema kwamba bado wanafanya tathmini na bado ni hatari, lakini mipango iliyopo ni kwa Serie A kurejea uwanjani. Timu ya Orlando Magic ya ligi ya kikapu ya Marekani NBA imekuwa timu ya kwanza kuanza mazoezi yake katika kituo chake toka kilipofungwa kutokana na virusi vya korona. NBA inataka yeyote aliyopo katika mazoezi isipokuwa mchezaji anapokuwa anafanya mazoezi kuvaa vifaa vya kujilinda. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo.